شكرا يا ربي شكرا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tunaanza babu afdali siyami wa ghairihi, mlango unaozungumzia mambo yaliyokuwa bora katika funga pamoja na mambo mengine. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah ibn Amri ibn As radhiyallahu anhuma qala, amesema ukhbira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anni aqul wallahi la asumanna nahara, kwamba nilimpa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mimi nasema na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sito wallahi la asumanna nahara, kwamba nitafunga mchana, wala aqumanna laili, na nitasimama usiku, maishtu, muda ambapo naishi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, anta alladhi qulta dhalik, wewe ndiye ambaye unaoyasema haya. Faqultu lahu, nikasema kumwambia Mtume, qad qultu, naam, ndiyo nimeyasema haya. Bi abi anta wa ummi, kiapo hiki na hapa kwa baba yangu na kwako na kwa mama yangu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innaka la tastati'u dhalika, hakika wewe hautuliweza hilo kuliendea. Fasum wa aftir, funga na ufungue, wa qum wa nam, usimame swala za usiku pamoja na ulale. Wasum min shahri thalathata ayyami, na ufunge katika mwezi zile siku tatu. Fa innal hasanat, hakika mema, fa innal hasanat, basi hakika mema, biashrin amthaliha, ulipwa mara 10 mfano wake. Wadhalika, na jambo hilo, mithlu siyami dahri, mfano wa funga wa mwaka mzima au milele. Adahari pia unaweza kusema mwaka mzima au adahari ni milele. Qultu, nikasema, fa inni utiqu afdalu min dhalika, hakika mimi naweza. Fa inni utiqu, hakika mimi naweza, afdala min dhalika, kuyafanya bora zaidi ya hivyo. Qala, akasema Mtume, fasum yauman, funga siku moja, wa aftir yaumaini, na ufungue siku mbili. Qultu, nikasema tena, utiqu afdal min dhalik, mimi naweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo. Qala, akasema Mtume, fasum yauman, funga siku moja, wa aftir yauman, na ufungue siku moja. Fadhalika mithlu siyami Dauda, na hivyo ni mfano wa funga ya nani? Daudi. Wa huwa afdalu siyami, na hiyo ni bora katika funga zote. Qultu, nikasema, inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza kufanya bora ya hivyo. Qala, akasema, la afdala min dhalik, hakuna bora zaidi ya hivyo. Maswahaba walikuwa wakikimbilia kheri na wakishikamana na hayo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, la yasuma fauqa siyami akhi Daud, hakuna funga iliyokuwa bora zaidi ya funga ndugu yangu Daudi. Hiyo fauqa ni bora, sawa eh? Shatara dahari, shatara dahari, yani malipo yake Ni ya mwaka mzima au milele. Sum yauman, funga siku moja, wa aftir yauman, na ufungue siku moja. Alhadithu thani
Hapo kusema shatra dahri ni nusu ya mwaka. Kwa maana ukifunga sawa kabisa.
Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdillah ibn Amri ibn Asi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, inna ahabba siyami, hakika yenye kupendeza zaidi katika funga, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, siyamu Dauda, funga ya nani? Ya Daudi. Wa ahabbu salati ila Allahi, na yenye kupendeza zaidi swala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, salatu Dauda, swala ya nani?
Ya Daudi.
Ya Daudi. Kana yasumu nisfu laili, kana alikuwa Daudi yanamu nisfu laili, akilala nusu ya usiku, wa yaqumu thulutha au thuluthahu, alikuwa akisimama theluthi yake ya usiku, wa yanamu sudusahu, na akilala sudusi ya usiku. Wa kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na akifungua siku moja. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema ausani duha, akaniusia mimi, ausani, ameniusia mimi, khalili, kipenzi changu, bithalathin siyamin thalathatin ayamin min kulli shahri, akaniusia mimi kutokana na funga tatu ambazo funga hizo hufungwa katika masiku tatu katika kila mwezi. Wa rak'atai duha, na rakaa mbili za duha, wa an yutira kabla an anama, na kuswali witri kabla sikulala. An abi alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Muhammad ibn Abbad ibn Ja'fari qala, amesema sa'altu Jabira ibn Abdillah, nilimuuliza huyu Jabir kijana wa Abdillah, anaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hivi alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil jumaa, kufunga siku ya Ijumaa. Kuna hilo baadhi ya watu wanaifanya takhsis siku ya Ijumaa, kwamba anaitegemea au anaitarajia siku ya Ijumaa ni siku bora, kwa hiyo anajiwekea takhsis, ikifika kila Ijumaa anafunga labda kwa haja zake, kwa shida zake. Au saa ingine masala ya tajhiz, kujiandaa, ikifika siku ya Alhamis au Ijumaa, basi siku hiyo mtu utakuta atanyoa ndevu, atanyoa nywele za kikwapa, atafanya nini, sijui atafanya nini, kuyuhusisha kwamba siku hiyo ya Ijumaa ni sunna kufanya vitu hivi, vitu hivyo.
Lakini hapo kwenye kunyoa, kwenye kufunga pamekatazwa. Ukisoma kwenye tasawuf ukapata kwenye kujiandaa labda Ijumaa sunna yake Ijumaa kukata kucha, kunyoa au kupunguza, si ndio? Akasema si vibaya, lakini kufunga Ijumaa ni imekatazwa. Lakini akasema ukitaka
Ni sio vibaya, lakini hakuna hadithi hasa iliyokuja kwamba ifanywe hivi, ni sunna. Watu wanaitakidi kwamba ile ni sunna kufanya hivyo vitu usiku wa Alhamis, usiku wa Alhamis au usiku wa Ijumaa, mtu kata kucha, kata nywele, sikutoa huko.
kufanyaje? Kumsalia Mtume.
Swala ya Mtume wanafanya ni kwamba ni sunna, lakini hakuna hadithi inayothibitisha hilo. Ila katika mambo bora ni usafi, sawa eh? Ni mambo bora, lakini mtu asiseme kusema hii ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya, una hadithi shekhe? Haya, qala, akasema naam, ndio kuna hadithi.
Hivi pale akaleta hadithi pale. Na nadhani nitaenda kuiangalia sija.
Haya, kaiangalia. Kwa hiyo Mtume akasema naam, kwamba jambo la kufunga mtu kuifanya haswa siku ya Ijumaa ni siku ya kufunga, basi huyo Ametoka katika mila, ametoka katika utaratibu. Ila yule ambaye atakayekuwa katika funga zake, basi anaweza akafunga kwa kuunganisha ima kabla yake au baada yake. Wazada almuslim, na akazidisha Imam Muslim, wa rabbil Kaaba, maana ni kiapo na apa kwa Mola wa hii al-Kaaba. Alhadithu khamisu.
Sasa habari hapa kwenye hii hadithi kipande gani?
Aliapa huyu ambaye aliyeulizwa Jabir ndiye ameingiza kiapo hiki.
Hiyo hapo alipo hapa ni wapi?
Jabir ndo aliingiza kiapo akasema naam.
Naam.
Wallahi naapa kwa Mola wa Kaaba ndio haifai.
Alhadithu khamis, hadithi ya tano, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema la yasumanna ahadukum yaumal jum'ati, asifunge mmoja wenu siku ya nini? Ya Ijumaa, illa an yasuma yauman qablahu, ila akitaka kufunga basi afunge siku ambayo iliyokuwa kabla yake, au yauman ba'dahu, au afunge siku iliyokuwa baada yake. Alhadithu sadisu.
Samahani kidogo.
Naam.
Afunge siku iliyokuwa kabla yake au afunge siku iliyokuwa baada yake, au afunge na siku iliyokuwa kabla yake, au afunge na siku iliyokuwa baada yake.
Na siku.
Na siku. Ina maana afunge Ijumaa na Jumamosi. Alhamisi na Ijumaa.
Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, an Abi Ubaidi Maula ibnu Azhari wasmuhu Sa'du ibnu Ubaidi, jina lake hilo. Qala, asema shahidtu Ida ma Umar ibn Khattab, kwamba nilishuhudia Idi pamoja na Umar ibn Khattab. Faqala, akasema hadhani yaumani, masiku haya mawili, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, kufunga ndani ya masiku hayo mawili. Yauma fitrikum, siku ya kula kwenu, min siyamikum, kutokana na kufunga kwenu. Wa yaumal akhar, na siku ya mwisho, taakuluna, mnakula, fi, katika siku hiyo, min nusukikum, katika vile vichinjwa vyenu. Wa yaumu akhar, na siku nyingine katika hizo siku mbili, taakuluna fi, mtakula katika masiku hayo, min nusukikum, kutokana na vile vichinjwa vyenu.
Huku fihi hakuna.
Kwenu jaja fi
Huku taakuluna min nusukikum. Min nusukikum.
yote sawa. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, an Abi Sa'idi Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Allah an siyami yaumaini, kutokana na kufunga masiku mawili, alfitri, siku ya kula, wanahri, na siku ya kuchinja. Hayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an samai, na kutokana na kuvaa nguo ambayo haina sehemu ya kuingilia wala kutokea. Kuna nguo zile zinakuwa hazina sehemu ya kutokea, kama hii ifunike hadi kwenye nini? Kwenye mikono, ifunike hadi kwenye mikono, na huku ifunike mikono. Hapa ipo. Ushakuona mtu anavaga kama nguo ile ya chui, yani nguo ambaye anakusudia ni lubsu thiyabu laisa futuhati, yani nguo zile ambazo hazina futuhati.
Sasa hiyo anavaaje sana?
Vipi yani?
Yaani hizo ukivaa hivi ina maana huku unakuwa kumeziba.
Pameziba, shingo imeziba, labda kama kuacha unaacha macho tu, na miguu yote imeziba, yani hakuna pa kutokea wala kufungua kidogo hivi.
Na ukuta sasa umevaaje hiyo nguo?
Asua anakaga zipu moja, inakaga zipu moja pa kuingilia.
Kuanzia chini huku ukiingiza miguu yako na mikono.
Kwa hiyo amekataza hii Mtume sallallahu alaihi
Sasa hii huku kwetu kuna neno ili inakuwaje sasa hili neno?
wasallam.
Hii ihtimali.
Ihtimali kwa imekuja hivi.
Ishtimali ni nini? Ishtimali si kukusanya.
Kitu kilichokusanya. Hivyo hivyo maana moja. Au kutokana na kilichokusanya au nguo iliyokusanya isiyokuwa na sehemu ya futuhati za wazi. Nguo ambayo imekusanyika haina sehemu zile za wazi. Wa yakhtabia rajulu fi thawbi wahid. Sawa eh? Pamoja na kuvaa kwa mwanaume nguo moja. Sawa, wa an yakhtabia rajul, na kuvaa mwanaume fi thawbi wahid, nguo moja. Wa an salati ba'da subhi wal asr, na kuswali swala baada ya asubuhi pamoja na alasiri.
Kwa mwanaume amekatazwa kuvaa nguo moja.
Mtu anavaa tu labda nguo moja chini basi.
Amekataza. Je, nikavaa kanzu tupu mwanzo juu ndani
hapo imekustiri, na ukusudia ni kule tabia ni mtu kuvaa nguo moja, ima kama suruali tu basi, au shati avae shati tu, au chupi avae chupi tu. Akhrajahu Muslim. Alhadithu thaminu, hadithi ya nane, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallam, man sama yauman fi sabilillah, yoyote mwenye kufunga siku moja katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada Allahu wajhahu anin nar, Allah atamweka mbali kutokana na uso wake na moto, 70 kharifan, miaka 70. Tusimame hapa eh? Inshallah. Pia tutasoma Lailatul Qadr pamoja na
hapo. Ustadhi, kuna sehemu kidogo, kuna hii hadithi sijui ni ngapi katika mlango, ngoja ni hesabu 1 2 4. Tunaanza na ya nne. Ya nne inasema kwamba ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili, alinihusia mimi khalili. Khalili ni rafiki yangu, au kipenzi changu au mwandani wangu, kama ilivyokuwa kilamu.
kipenzi changu,